Hichi hapa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kocha Fadlu Davids amekichagua kuanza nacho dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora tarehe 2 mwezi wa pili 2025. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara wa kiporo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Golikipa ni Musa Pinipini Kamara amesimama pale, lakini bila kusahau pembeni, viungo wa pembeni ni Shomari Kapombe yuko pale, Mohamed Hussein captain, Zimbwe Junior akianza kwenye kikosi. Walinzi ni Abdulrazak Hamza ameanza na pacha yake Che Malone Fondoh amepata nafasi pia ya kuweza kuanza. Yusuf Kagoma ameanza kwenye mchezo, Kibu Dennis ameanza kwenye mchezo, Fabrice Luamba Ngoma pia amepata nafasi ya kuanza. Leonel Ateba Mbida katika upande wa ushambuliaji ameanza. Jean Charles Ahoua amepata nafasi ya kuanza pamoja na Elie Mpanzu. Hiki ndo kikosi ambacho cha wachezaji wamepata nafasi ya kuweza kuanza, wachezaji 11 ambao wameanza kwenye kikosi cha Simba wakivaana na Tabora United. Lakini sabu pale katika benchi yupo golikipa Ali Salim Katoro, yuko Valentin Nouma, yuko Chamou Karaboue, Mzamiru Yassin, Debora Fernandes Mavambo, yuko Ladack Chasambi, Joshua Mutale, Stephane Desse Mukwala, Valentino Mashaka pamoja na Alexander. Hawa ndio wachezaji ambao wako benchi wakisubiri kuona nini hasa kitatokea katika wachezaji walioanza ili na wao kuweza kupata nafasi ya kuonyesha kila ambacho wako nacho. Kikosi hiki cha kocha Fadlu Davids unakitazamaje kitaenda kuondoka na alama tatu mbele ya Tabora United? Nyuki hawa wa Tabora ambao wamekuwa wakali kweli kweli kwa kipindi cha hivi karibuni, wakifanya pia maboresho makubwa kunako dirisha dogo la usajili. Maoni yako kuhusiana na kikosi hiki tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kwa kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.